Nadhani mabadiliko yanapaswa kuwa juu. Juzi tumecheza mechi, kuna wenye pia wameanzia benchi hiyo mechi, na pia kuna unapaswa kufanya rotation kidogo juu, uingize watu wenye wana nguvu zaidi, na pia na mind zenye ziingie ziko fresh, lakini sio ni kufanya pia hata unafanya mabadiliko unaangalia usiadhiri balance ya timu, tubaki kwenye juu, tubaki na level ya performance yenye tunapaswa kuwa nayo, lakini mabadiliko yanapaswa kuwa.
Sawa. Swali lingine kwa mwalimu? Karibu.
Coach, tunagusia kutoka kwako kama kuna wachezaji ambao wanakosekana kabisa kwenye mchezo wa kesho kutokana na majeraha, lakini pia kuna Bernard Morrison amerejelea na mchezo uliopita amepata dakika za kucheza. Nini cha kuzungumza hapo?
Kwa huyu wakati, kitu kizuri kwa huyu wakati naweza sema kama squad imepanuka. Wachezaji wenye walikuwa kwenye injury wamesharudi. Morrison amerudi, Bryson amekuwa ameumia na yeye karudi mazoezini. Naweza sema kama hivi machaguo amekuwa mengi zaidi, lakini pia Morrison hatuwezi kumurush kuingia kwenye mchezo, ni kumubuild polepole fitness yake, fitness game ya kwake, juu tusisahau kama mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 against Azam tarehe 25. Sasa nasikia miezi yenye imepita karibuni miezi 4 hajacheza. Sasa sio mtu mwenye atapita na ingia kupata namba wala kupata dakika mingi, inabidi tu build polepole kuanzia hapo juu, pia tufanye prevention pia injuries irudi, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.